Matukio Live TV habari.
Wakulima wote kama watapata mbegu, tunahitaji tani 12,000. Tena zinaenda mpaka tani 15,000. Ile effective kama unazalisha kwa sasa ambazo zinaweza zikaondoka ni tani 5,000. Ambayo nchi sasa inazalisha chini ya mara 10 ya mahitaji ya tani 5,000. Kwenye mradi sasa kwa kipindi hiki tumelenga kuchangia tani 100 zile za certified seed kwenda kwa wakulima, ambacho ni kiwango kwenye alizeti, kwenye uzalishaji wa mbegu za alizeti. Yangekuwa yale mahindi sui za ugani unapata kiurahisi, ila kwenye alizeti kusikia mtu ana tani 100 ni mchango mkubwa sana.
Wa ubia wetu kati ya MDT na TARI imeongeza upatikanaji wa mbegu moja kwa moja kwa mkulima. Msimu uliopita tuliweza kwa kupitia wao na private sector kuzalisha tani 40. Mwaka huu au msimu huu tunategemea sio chini ya tani 100. Tani 100 ina maana tumeongeza zaidi ya asilimia 100, almost asilimia 120 ndani ya mwaka mmoja. Tunategemea ubia huu utaendelea kuchochea sekta binafsi kuweza kuzalisha mbegu zaidi ili waweze kuwafikia wakulima.
Tunavyopata ufadhili huu unasaidia sana nchi katika upatikanaji wa mbegu bora, ambazo hizi mbegu bora zikitumiwa vizuri na wakulima zitaleta tija kwa mkulima, lakini pia katika nchi tunaweza tukapata mafuta ya kutosha.